Katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanayofanyika kitaifa hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Jina langu naitwa Pascal Mayalla na niko hapa jijini Arusha na kijana mchapakazi, jembe kazi la Arusha kwa jina la Daudi Samuel. Yeye ndio cameraman wangu, lakini wakati sipo, Daudi Samuel atakuwa anafanya presentation za PPR kutokea hapa jijini Arusha. Karibuni. Mfuko wa NSSF ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwa kishindo sana kwenye maonyesho haya. Niko mbele ya banda la NSSF na ofisa wa NSSF watajitambulisha, alafu watatutambulisha kikosi kazi na kiona hapo nyuma na kueleza wapenzi watazamaji wetu mmewaletea nini, na wakija kwenye banda la NSSF wategemee kupata huduma gani. Karibu Lulu.
Kwa majina naitwa Furahisha Ernest Wabanu, ni kaimu meneja wa ofisi ya NSSF mkoa wa Arusha. Ofisi ya mkoa wa Arusha au Arusha ndo mkoa ambao umehost maonyesho haya ya huduma za kifedha kitaifa. Na sisi kama ofisi ya mkoa wa NSSF tuko mahali hapa kushiriki kabisa kwa ufasaha kwa kuweza kutoa huduma zote ambazo zinazotolewa na shirika na mfuko. Mojawapo ya huduma ni kuwahudumia wanachama wetu ambao ni sekta binafsi isiyo rasmi ambayo inajumuisha wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama ambavyo tumeona ziara ya Waziri Mkuu alivyokuwa anapita, amepita pia kwenye mabanda ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamejitokeza kwa wingi, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana katika maonyesho haya. Sasa hao ni wadau wetu wakubwa ambao sekta ya hifadhi ya jamii pia inawahudumia. Sasa hapa katika banda letu wanapata nini? Katika banda letu hao wafanyabiashara wadogo wadogo wanapata huduma ya kuandikishwa, wanaweza wakaandikishwa, kadi zao watazipata hapa hapa. Lakini kwa wale ambao tayari ni wanachama wetu kwamba wameshajiunga, wanaweza kafika hapa wakapata salio lao, wakaangalia statement, kuona taarifa zao za michango mpaka sasa wamechangia kiasi gani. Lakini hapa hapa tuna fomu za kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo hapa hapa mwanachama ambaye ana qualify au ana sifa za kuweza kujiunga na huduma ya matibabu anaweza kaandikishwa hapa hapa. Lakini hapa hapa kwa mwanachama ambaye aliyeandikishwa, kadi yake inaweza ikaprintiwa akapata hapa hapa. Lakini kingine pia kwamba NSSF tumejikita sana katika kuboresha mifumo. Kwa hiyo katika banda letu katika kipindi hiki na wiki hii ya huduma ya fedha, wanachama wote, si wa sekta ambayo sio rasmi tu, hata wale waajiri wanaweza wakafika hapa, wale ambao hawajajiunga na Employer Portal wakapata huduma ya kuunganishwa na Employer Portal, hata wale ambao wanachama ambao bado hawajapakua zile application za NSSF kwenye simu zao za viganjani wanaweza wakafika hapa. Tuna maofisa wengi ambao wanaweza wakawaongoza wakajiunga na huduma hizo, wakapata huduma zao katika simu zao za viganjani na wakafurahia huduma zetu za NSSF popote walipo.
Na kama tulivyofahamishwa, kauli mbiu ya mwaka huu ni elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya uchumi. Tunapozungumzia elimu ya fedha, hatuwezi kwenda mbali sana na elimu ya masuala ya hifadhi ya jamii, kwa sababu unapozungumzia uandikishaji ni elimu kuhusu masuala ya hifadhi ya jamii, elimu kuhusu akiba. Tunapozungumza kuwasilisha michango, tunazungumzia masuala ya fedha. Tunapozungumzia masuala ya uwekezaji, tunazungumzia masuala ya fedha. Lakini tunapozungumzia kulipa mafao, tunazungumzia masuala ya fedha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba elimu ya fedha haiwezi kwenda mbali na elimu ya hifadhi ya jamii. Kwa maana hiyo, tunaendelea kuwaelimisha watu wetu kuhusu masuala mazima ya sekta ya hifadhi ya jamii, lengo kubwa likiwa ni kujiwekea akiba, lakini na hapo baadaye kuweza kuepuka yale majanga ambayo yanatokana hasa na ukosefu wa kipato. Unajua, masuala ya pensheni na masuala ya mafao yanaendana na masuala ya fedha na kumkinga mwanachama. Kuna miaka fulani atakapofika hajiwezi tena, lakini hii akiba atakayokuwa amejiwekea itaweza kumsaidia yeye mwenyewe kuweza kujikimu na kuweza kufanya mambo mengine. Kwa maana hiyo, elimu nzima ya masuala ya fedha na sekta ya hifadhi ya jamii huwezi kuvitenganisha. Lakini tulipokuwepo hapa tumeweza kukava sekta zote kubwa. Kama mnavyofahamu, sisi tunakava sekta binafsi ambao wako rasmi, lakini tunakava na sekta isiyokuwa rasmi. Tunahakikisha watu wote wale tunawapa elimu Wanaweza kupata elimu kuhusu masuala ya hifadhi ya jamii, lakini wanaweza kujiunga na kujichangia michango, kwa maana ya kwamba fursa sasa hivi zimekuwa wazi, watu wote, wananchi wote kwa ujumla wanatakiwa wajiunge na sekta ya hifadhi ya jamii.
Katika maonyesho haya tumeweza kukutana na makundi mbalimbali ambayo tumewaunganisha katika kujiwekea akiba. Makundi hayo ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara ndogo ndogo, bodaboda, mamalishe na wengine wote ambao hawapo katika sekta rasmi. Hivyo basi tunawashukuru maonyesho haya ya huduma ya fedha, tumeweza kupata nafasi ya kutoa semina mbalimbali.
Sisi kama NSSF tuna baadhi ya mifumo mbalimbali ambayo tumekuja nayo hapa na tuna insist wanachama wetu waweze kuitumia kwa ajili ya wao waweze kupata taarifa zao za michango pasipo yao kufika ofisini kwetu. Tuna mifumo ya NSSF Taarifa Application ambapo mwanachama anaweza kuwa na mfumo wake kwenye simu na akaweza kuona taarifa zake muda wote anaohitaji yeye, lakini pia wanachama ambao wamefungua madai wanaweza wakaona madai yao yamefikia wapi kupitia huo mfumo. Sasa tuko hapa pia ni fursa ya wanachama wetu kufika maeneo haya tuweze kuuisha taarifa zao, kwa sababu ili uweze kujisajili na hii mifumo lazima taarifa zako ambazo unazitumia saa hizi basi ziwe hizo ambazo ulisajili kipindi tunakusajili NSSF. Kwa hiyo kama unapata changamoto hiyo au unataka kuhakikisha, unaweza ukatembelea kwenye hili banda, tutakufanyia update za taarifa zako hapa ili wewe uweze kujisajili na hii mifumo, uweze kunufaika na hizo huduma mbalimbali ambazo tumezitoa.
Tunaendelea na kipindi hiki kwenye hili banda la NSSF, na kufuatia umuhimu wa NSSF kwenye maonyesho haya, linatembelewa na watu maarufu mbalimbali. Hapa namuona maarufu mjomba, tena kuna kizawadi naambiwa mnampa
Okay. Na hasa kipindi cha mvua kama hiki eh? Sawa sawa.
Kwanza jamani, wale wateja 10 wa mwanzo mwanzo kutembelea banda la NSSF kila siku wanapewa miamvuli 10, ila ukichelewa utakuta wale 10 walishatangulia, unakuja kesho yake tena kesho kutwa yake. Mjomba, umepata mwamvuli, nini kimekuleta hapa NSSF kwa kifupi?
Naam. Kabisa. Kwanza mimi natoka kwenye taasisi ambayo mimi nasema taasisi binafsi, lakini nimekuja NSSF hapa kwa ajili ya kuleta hamasa wale watu ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi, kwa maana ya bodaboda, wafugaji, mama ntilie. Ni kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mifuko ya hifadhi ya jamii, mfuko wa NSSF umeweza kuwaangalia wao sasa na hata baadaye kwenye kipindi cha maisha yao, kwamba tunajua kwamba maisha inafika wakati nguvu zinakwisha, unashindwa kuzalisha, unashindwa kufanya chochote, lakini unajiuliza inawezekana pia mtaji wako au kile ambacho ulikuwa unategemea kuendesha maisha yako kimekwisha. Lakini utakapokuwa mwanachama wa NSSF katika informal sector, maana yake wataendelea kuyaangalia maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako. Kwamba tunaposema pension, unajua neno pension watu wanavolisikia wanadhani pension ni kwa ajili ya watu ambao wako kwenye private sector peke yao au kwenye sekta iliyokuwa rasmi peke yao. Hapana. Wale ambao wako kwenye sekta rasmi tayari kuna mfuko ambao unawaangalia. Lakini hapa tunawaangalia wale watu ambao kwenye sekta binafsi na wale ambao hawako kwenye sekta binafsi ambao kitaalamu mnaita informal sector. Na mara nyingi sana tunapenda kutoa mifano kwa mama ntilie, kwa watu wa bodaboda, kwa wakulima, kwa wale wafugaji, kwamba akiwa mwanachama hapa akaja akajiunga tu kwa kile kiwango cha kima cha chini kabisa ambacho ni shilingi 20,000, akaendelea kujiwekea akiba yake maisha yake yeye mpaka anakufa, NSSF watakuwa wanaangalia. Nikasema hili jambo ni muhimu sana, inawezekana watu hawajui, wanapoona mabanda kama hivi yamependeza, labda wanajua mabanda kwa ajili ya watu fulani maalum tu, au wale waajiriwa wa serikali tu, au wale ambao wako kwenye private sector ambao waajiri wao wanachangia kwenye mfuko. Hapana, mtu yoyote ambaye yeye ni raia wa Tanzania ana uwezo wa kuzalisha au kupata kipato kidogo anaruhusiwa kujiunga na ni mwanachama halali hai wa NSSF. Nikaona wakati nakuja kuchukua huu mwamvuli labda niwape na huo ujumbe, sijui kama nimesaidia na nimetoa mchango.
Jamani, mimi ninachompendea mjomba, yuko vizuri siku zote kichwani, hata ukimshtukiza. Asante sana mjomba.
Asante sana, nashukuru. Karibuni NSSF jamani.
Banda la NSSF kwa kweli linatembelewa sana na watu mbalimbali. Hapa kuna dada nadhani ni mwanachama. Unaitwa nani jina lako?
Majina yangu naitwa Maria.
Ndiyo, ni mwanachama wa NSSF.
Ndio.
Umekuja kufanya nini kwenye banda la NSSF hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Mimi nimekuja kuangalia michango yangu, jinsi inavyoenda na kama kuna tatizo lolote niweze kulijua kabla, kwa sababu nilipata tangazo kwamba kuna haya maonyesho, na kama mimi ni memba, mimi nikiwa memba wa NSSF nilipata shauku sana ya kuja kujua na kuangalia michango yangu, kwa sababu pia ni rahisi zaidi kuliko kwenda ofisini, na pia tumeshasogezewa hapa, unaweza ukatumia pia, yaani ukatumia hii nafasi kama ni fursa ya kuja kuangalia michango yako moja kwa moja na kupata maelezo mengine yanayohusiana na NSSF. Kwa kweli nimejifunza mengi zaidi ya hiyo michango.
Wapenzi watazamaji, huyu dada ni msichana mwenye akili sana. Watu wenye akili ni wale ambao wanafuatilia hatma za michango yao. Sasa NSSF ina wanachama wengi. Kuna baadhi ya waajiri kumbe hawapeleki michango yao. Kwa hiyo natoa wito kwa siku hizi 5 zilizobakia, wale wanachama wote wa NSSF Arusha na vitongoji vyake na hata jirani jirani hapo Moshi, hapo pale Babati pale, mje mtembelee banda ya NSSF mjue hatima za michango yenu. Lakini kingine cha mwisho, kila mfanyakazi huyo ni mstaafu mtarajiwa. Hakuna kitu kizuri katika maisha yako kama ukijua siku ninastaafu nitapata nini, ili uweze kujipanga. Kwa hiyo hapa katika banda hili la NSSF mnaziona hizi laptop. Wale wanachama wa NSSF unakuja unaangalia michango yako. Kama mimi labda nimeshajua nitastaafu mwaka 2030, nikija hapa wanafungua naangalia michango yangu, wanakufanyia kitu kinaitwa calibration. Wanakuambia bwana, siku ukiondoka hapa unaondoka labda na milioni 800. Unaanza kujipanga kimilioni 800, sio unasubiri mpaka unastaafu unakuja kushtuka unakuta hela ni kiduchu tu, kumbe mwajiri wako hajatoa michango. Jamani, wana Arusha na vitongoji vyake mpaka Manyara, mpaka Simanjiro, mpaka Moshi, mpaka hata Hai, hata Tanga. Karibuni Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, tembelee banda la NSSF. Mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maadhimisho haya ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Hebu niwapeleke kwenye ziara ya Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akitembelea mabanda na baadhi ya mabanda ilikiweko mabanda yale ya mifuko ya hifadhi za jamii, na mwisho nitawaleta kusikiliza kidogo hotuba yake akifungua rasmi maadhimisho haya. Karibuni.
Watoa huduma za fedha, ongezeni ubunifu katika utoaji wa huduma. Toeni huduma zinazoendana na wakati, mahitaji ya soko, lakini pia tuzingatie uhitaji wa makundi mbalimbali katika jamii. Tuna makundi mengi, tuna vijana, tuna wakina mama, tuna wazee, tuna makundi wenye mahitaji maalum, kwa lugha nyingine walemavu, wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Hawa wote wanahitaji kuendelezwa kiuchumi. Wiki hii ya huduma za fedha imekuwa ni njia nzuri ya kutoa elimu. Kwa hiyo Wizara ya Fedha, endeleeni kuongeza hamasa ya ushiriki wa wananchi na taasisi za huduma za fedha ili wigo wa matumizi ya huduma ya fedha uweze kuongezeka kwa Watanzania wote.
Tunaendelea na kipindi hiki cha wiki ya huduma za fedha kitaifa hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ndani ya banda hili la mfuko wa pensheni wa NSSF, na hili ni moja ya mabanda ya washindi. Asante sana. Asante sana wapenzi watazamaji, NSSF ni moja ya mifuko iliyopata zawadi kwenye maonyesho haya kwa kufanya kazi nzuri sana, na hapa tunaona watu wa NSSF na sura za furaha. Zawadi imepata ushindi wa kitu gani haswa?
Zawadi hii ya NSSF tumeipata kati ya watoa huduma bora katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Yes.
Na labda sasa ushindi huu una maana gani kwenu?
Ushindi huu kwa NSSF una maana kubwa sana. Ushindi huu kwetu unatupa kwanza kujiamini zaidi, lakini pia inathibitisha huduma bora tunazotoa kwa wateja wetu, ambazo kwa sasa hivi huduma wanachama wanapata huduma kupitia platform za social medias, Wanaweza waka access statement zao kwenye simu, lakini pia waajiri wanaweza wakajihudumia pale pale walipo ofisini kwao kwa kuwa wamejiunga na employer portal, lakini hata wanachama pia wanaweza waka access michango yao kupitia members portal.
Asante sana.
Yes. Lakini katika pia kwa kuongezea, katika siku hizi za maonyesho haya tumeweza kutoa huduma nyingi katika banda letu hapa. Tumehudumia wanachama wengi sana, wanachama wengi wamekuja kuulizia taarifa zao za michango hapa, wameweza kuhudumiwa. Lakini tumeweza kutoa semina kwa waajiri, lakini pia na wanachama. Katika maonyesho haya pia yamejumuisha wafanyabiashara ndogo ndogo ambao walikuwa na mabanda yao mahali fulani pale. Wafanyabiashara hao ni moja kati ya wadau wetu wakubwa ambao wanahamasishwa kabisa kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii ili wajichangie binafsi kwa ajili ya ustawi wa maisha yao na kujiwekezea mitaji kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo wote hao katika maonyesho haya tumeweza kuwahudumia kwa ufasaha, wengi tumewaunganisha katika mifumo, tumewaandikisha, lakini wengine pia wameweza kulipa michango yao kupitia maonyesho haya.
Ndugu yangu Masha Mshomba, kwa niaba ya wafanyakazi wako wote, vijana wako uliowaleta huko Arusha wanafanya kazi nzuri. NSSF imejaliwa kupata wafanyakazi ambao ni very good dedicated staff, wanafanya kazi nzuri.
Choma! NSSF Unique Customer Service Culture.
Kwa niaba ya timu yangu nzima ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.